Not use drugs and substance.
Katika uvumbuzi ambao utabadilisha afya ya hedhi, mwanadada mmoja kutoka kaunti ya Nakuru kwa jina Faith Wandia amevumbua utengenezaji wa pedi au sanitary towels kwa kutumia nyasi. Uvumbuzi huo unalenga kupunguza uchafuzi wa mazingira, kwani mamilioni ya pedi zilizoundwa na aina tofauti za plastiki hutumiwa kwenye ama hutupwa kwenye majaa ya taka kila mwaka. Pia taulo hizo zitakuwa za bei ya chini na kuhakikisha kina mama na wasichana kutoka jamii maskini wanapata bidhaa hii muhimu kwa afya yao. Ken Geshuhi anaarifu.
Kila mwaka mamilioni ya taulo za hedhi hutumika na kutupwa kwenye majaa ya takataka kote nchini, hili likichangia pakubwa uchafuzi wa mazingira. Mwanadada Faith Wandia kutoka kaunti ya Nakuru ambaye ni mvumbuzi, anaeleza muundo wa pedi ambazo hupatikana madukani humu nchini.
The top layer, they use something called non-woven polypropylene. This is a plastic that takes centuries to decompose. The absorbent core, they use wood pulp and synthetic super absorbent polymer. And the bottom layer, they use something called polyethylene. This is also a plastic. This means that for decades, women have been forced to choose between their health, affordability, and protecting the environment because the market has given them no other alternative.
Ili kupambana na changamoto hii, Wandia amevumbua jinsi ya kugeuza nyasi na kuitumia kutengeneza pedi. Baada ya kuchagua nyasi mwafaka, kwanza Wandia huiosha na kuichemsha na baadaye kuisaga akitumia vyombo vya kawaida nyumbani.
Grass is harvested, it is washed, it is cut into small pieces and then boiled to form a soft fiber, which is then grinded into a porridge-like slurry and then compressed into sheets to form the absorbent core.
Pedi anazounda Wandia zikichukua muundo huu ambao huzipa uwezo wa kupunguza athari kwenye mazingira.
The top layer, we use 100% cotton and woven fabric. The absorbent core, we use grass fibers and starch-based super absorbent polymer. And the bottom layer, we use grass-based bioplastics. No plastics, no chemicals, just nature solving real problems.
Kulingana na utafiti wa hivi karibuni, asilimia 40 ya kina mama na wasichana humu nchini hawana uwezo wa kununua pedi dukani, hali inayowalazimu kutumia mbinu mbadala ambazo zina athari kwa afya ya hedhi. Uvumbuzi wake Wandia ukinuia kusuluhisha hali hii.
My sanitary pads are more affordable. A packet consisting of 10 pieces will only go for 60 Kenyan shillings. While the other traditional pads in the market, a packet consisting of 8 pieces goes from around 75 Kenyan shillings to 150 Kenyan shillings.
Ndoto ya Wandia ni kufungua kiwanda kitakachotumia teknolojia hii ili kutengeneza pedi kwa kiasi kikubwa na kuziwasilisha madukani.
Grass can be used in making many innovative solutions that could help in solving very many real-world problems. The government of Kenya should take this thing very serious to try all ways it can to help solve waste crisis or the plastic crisis.
Ken Gashuhi, KTN.
Bila shaka uvumbuzi huo katika utengenezaji wa sodo utakuwa na malengo makubwa na vile vile na manufaa makubwa kwa akina mama na akina dada humu nchini. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kutazama taarifa hizi za Yanayojiri. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri mwenzangu.